So leo ni Mother's Day na maybe tunaweza kuwa na tribute before hata tumalize show ya leo, si ndio?
Bana.
So mimi hata si kitu bigi kwa unajua unaweza kuwa na vitu mingi za kusema lakini una appreciate tu ni nini mzazi amekufanyia.
Ku appreciate tu.
So mi na appreciate wazazi wote kwa familia, All the mothers them.
All the mothers them.
Wazazi wote ni hata sijui niseme nini.
Kuna ni vitu mob.
Sikuwa emotional bana.
Ku appreciate tu vitu zenye ametufanyia.
Si vizuri. Lakini wazazi wote wako huko nje manze.
Big up.
Big up, big up. Ni kazi kubwa mnafanyanga. Na si rahisi mazee ikuangi rahisi kulea kwanza mwanaume na wewe ni mnini. Kwanza mimi na big up shosho yangu manze. Juu mimi nililelewa na shosho yangu na msalute hapo nje. Susan Mombi au sio? Na wazazi wote wako huko nje sana sana. Hey, hao watu wanawekanga kazi manze.
Wapiga effort bana. Kuona tukiwa hapa mimi naongea na mimi niongee.
Oh, mimi nasema tu thanks to my mom. And my mom amenifanyia vitu mob. Hata ile time unaonanga nikaa yes amsikizani, but kuna time mingi tu, si uko sana, but unajua tena ni mzazi, yes. So unatulia, una appreciate vitu amekufanyia. Yeah.
For me tunaambia mom I love you so much. You've been there for me kutoka yani mamangu amekuwa yeye ndo baba yangu na yeye ndo mamangu, unaona? So amesimama na mimi hadi sana mamangu anakuwa namba one supporter kwanza. Mamangu hata nikimwambia niko na show kwa TV ama niko na show wapi ama YouTube, yeye watch vitu zangu zote.
Wow.
Na mamangu hajai ni judge kwa zile vitu nadu. Unaona? Amekuwa supportive kabisa from day one. Na kwanza mamangu alikuwa anajua kitu nataka kufanya nikimaliza shule. So though mimi nilikuwa kichwa ngumu.
Asi ulikuwa unakuanga kichwa ngumu.
Ay, tunajua.
Hiyo tunajuanga.
Nakuwa kichwa ngumu kwenyu, si kwa mamangu. Mamangu ni mzazi, ni mzazi.
Wewe yako inakuwa natural.
Mzazi ni mzazi. Kwa mzazi mimi ni good boy bana.
Acha tukipatana tutaongea.
But mom nakupenda sana, nishakwambia hivyo. Endelea kunisupport, sitakudisappoint. Nafanya each and everything juu yako man. Na wazazi wote, shosho yangu pia, mother, hizi ni wamama wote in general.
Any mother out there.
Bana.
Expense usikuwe emotional. Usikuwe emotional.
Tunaona kuna kama chozi.
Nilikuwa nataka kusema kitu lakini mtacheka.
Jipe nguvu. Jipe nguvu, jipe nguvu. Lakini mimi shosho yangu anajua nampenda, na masista zangu mazee.
Calm down.
Big up sana. Unajua tena si rahisi kulea watoi, si rahisi kuwapenda. Na the fact that unakaa na mtoi wako ama unakaa na watoi wako. Na wewe ni mzazi mazee. Salute, salute. Unajua si rahisi. Si rahisi.
Tunawapenda sana.
We love you so much.
Mi hata parting shot.
Hata kama hatujaomoka bana, we are doing each and everything bana.
We are going.
Tuwaomoshe.
Bana, tutoke bana, tutoke.
Lazima tu make it juu yenyu.
Nyinyi mnafanya tunatia bidii juu pia nyinyi mlitia bidii ndio mtusaidie tukue hapo.
Yeah.
Ukweli.
Yeah man.
Mi parting shot. Jana kuna huko home kuna boys wa miaka 16 alidai. Na unajua tena si saidi ya mzazi, unajua unaweza ona tu ni kama ni wewe kwanza ukajua tu ni mtoto kichwa ngumu ama ni mtoto wako sawa, haikustuangi. Unaona, lakini mzazi kwake si rahisi.
Mzazi ni mzazi ya.
Unaona? So mazi kama wewe ni youth huko nje, wewe ni mdem, saa zingine si ngumu kusikiza mzazi. Sikiza tu ni nini mzazi anasema. Si ngumu.
Hata kwa kichwa ngumu aje.
Tulia bana.
Hakuna mzazi anakuanga wrong.
Ukweli.
Baya.
Hakuna mzazi anaweza kuambia ufanye kitu yenye si haiko sawa. Kila mzazi anakuanga right.
Kwako utaona ni kana kuonea, but anasema tu ukweli.
Yeah.
Alafu mtu anakwambia, anakuadvise vitu zenye yeye alipitia ama aliona mtu akipitia na alienda njia mbaya.
Juu wazazi wako na experience bado. Si ati ni age yetu.
Unaona? So kama uko huko nje mazee na wewe ni youth, sikiza mzazi jo. Sikiza mzazi. Si ngumu.
Yeah bana.
Hata ile kwanza kusikiza sitako, lakini
Sikiza mzazi bana.
wazazi.
Unasema nini tukifungia bana? Ambia watu kitu.
Kaka umecheki show episode from the start. Thanks. Thanks sana.
Mazee si rahisi, si rahisi. Kama umeangalia hii kitu mpaka ikaisha.
Umeona venye Spencer anakuanga.
Mimi nakuanga, unajua leo mwezi nifinya, leo niko sawa.
Tutamfinya. At least leo hajakosea kitu yote.
I'm very okay.
Leo ni kama ameshiba.
But after hapa.
Bado tumeacha zikiiva.
Mzee wa nguruwe unaonekana.
Leo ni saa to.
Shabook appointment.
Saturday. Leo ni ile siku.
Ile karibu.
Umemaliza?
Malizia.
Usisahau kusubscribe hapo.
Ya, naona kushia.
Mazee.
Sio mimi passport yangu ni vijana mwache peer pressure. Hii ndio naweza ambia, do fanya ile kitu unafanya juu ya kujitakia, si kupewa pressure na wasi, unaona? Ya, ile
As in, unaona mtu anafanya kitu unataka kuwa hiyo kitu.
unataka kufanya, fanya ile kitu yenye wewe unataka, si yenye unaona msi akifanya ama mwenye unaweza ambiwa kitu ufanye. Mwache peer pressure, hiyo ndio naweza tu ambia. Alafu tunapenda sana. Yeah man, na msubscribe hapo chini na mshare.
Mcheze na kidude.
Mcheze na kidole bana, tunawapenda.
Hicho kidude.
Kidude.
Subscribe, subscribe.
Finyo, finyo kidude.
Au sio?
Ama tuwafinye.
Next video au sio?
Hii ni episode 1. Closed. Inafungiwa wangu hapa.
Ni hapa hivi.
Ni hivi. Mkono inafanya ionekane.